Yupo kama sijui leo amefika sijui. Kuna binti yetu, mtoto wetu, mtoto wa mama Naomi anatoka wapi? Kijiji Mkunda. Upo binti? Hajafika leo? Okay. Kuna binti yetu huyu ameamini ujumbe, lakini ana changamoto ya kutosha. Wazazi hasa baba na familia kwa ujumla inajaribu kuwa dhidi yake kwa sababu amekubali ujumbe wa Branham. Kwa hiyo ningeomba kanisa tumwombee huyo binti. Alinifuata wiki mbili zilizopita huko ofisini, akaniambia changamoto anayopitia, na akiwa ni mtoto mdogo binti, na pekee ameamini katika familia ujumbe huu, na anashambuliwa na baba, anashambuliwa na kaka zake na familia kwa ujumla. Kwa hiyo ana wakati mgumu, na hata anapata wakati mgumu kupata nauli ya kutoka kule kuja ibadani. Nijaribu kuambia ukiupata nafasi njoo tu, mimi nitakuwezesha upate nauli maadamu na ukuja kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo tumuombee ili Mungu ampe wepesi na ampe njia na ampe kusimama vizuri, kwa sababu Biblia ilisema hivyo katika Mathayo 10:34 ukisoma, sijaja kuleta amani duniani bali upanga, kumfitini mtu na babaye na binti na mamaye na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Kwa hiyo tunajua hilo ni neno la Mungu linatimia kwenye ujumbe wa saa. Amen. Sawa na kijana wetu mmoja ndugu Hekman, popote ulipo Hekman, simama. Amen. Naye ana changamoto hiyo hiyo ambayo amefukuzwa, yeye amefukuzwa kabisa na mzazi wake akasema watu wanaoamini ujumbe huu wanakuwaga maskini, kwa hiyo nimepata hasara. Mtoto huyu nimesomesha, alafu naambulia anaangukia kwenye kundi la maskini. Ati ujumbe wa Branham mkiamini unakuwa maskini. Yaani shetani amemtafsirisha kinyume chake. Huu ujumbe tukiamini tunafanyika matajiri. Yaani watu tu hawajajua sisi ndio matajiri. Mabilionea ndio sisi. Ni mabilionea kiroho, ni mabilionea kimwili. Kwa hiyo naye anapitia wakati mgumu sana. Wazia umefukuzwa na baba aliyekuzaa na hataka hata mawasiliano. Alishawahi kumpigia simu, sasa mzee na kusalimia, anasema nani wewe? Anasema naitwa Hekman. Anasema sina mtoto anaitwa Hekman kwenye familia yangu, sina. Lakini mama kipenzi yeye anampenda na anafanya analoweza kuja kuonana na kijana wake na kumpa zawadi. Kwa hiyo nafikiri nani kama mama? Amen. Kwa hiyo hata huyo baba tutaomba Mungu atamsaidia. Siku moja atakuja aone Hekman ni mtu wa thamani, ni kijana wake wa thamani sana. Mbele utategemewa na familia. Mungu anafanya hivyo. Anaacha unyanyaso upitie jambo fulani ili likukomaze. Lakini mbele watakuja wagundue wewe ni nani. Mtoto wa ujumbe wa saa ni mtoto aliyejaa baraka. Kila unayemsoma kwa Biblia, awe ni Adam, awe ni Habili, awe ni Ibrahim, awe ni Isaka, awe ni Yakobo, yeyote yule mtu mtakatifu wa Mungu, awe Yusufu, wote wote walikuishia maisha sehemu. Wewe ndiwe kitu kamili. Wao walikuwekea kama kivuli maisha yao. Kwa hiyo mtoto aliyekuwa na lengo wa baraka ni wewe. Biblia yote hii imenena wahusika, lakini mlengo wa mwisho ni wewe. Wewe ndio unatoa picha kamili ya yule mtu aliyeko kwenye Biblia. Kwa hiyo ninyi ni watu mliobarikiwa sana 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 kuliko wote wateule wa vizazi vingine vyote. Na mjue hivyo. Mjue hivyo, ninyi ni zaidi ya Wayahudi. Nabii ametuambia sisi tunaoamini ujumbe huu tuna baraka zaidi ya Wayahudi. Wayahudi wana baraka za kimwili za kawaida, sisi ni baraka za kiroho, za kimwili na za kiroho na zaidi, kwa sababu Mungu aliwaweka wao wawe mfano na kivuli kwa ajili yetu. Sisi ndio kitu halisi. Wayahudi halisi ni sisi, Waisraeli halisi ni sisi. Bwana nawabariki sana. Kwa hiyo tuwaombee hao watoto kabla hatujaenda mbele. Unajua ukiagizwa kuomba usiseme tu ndio nitaomba, utasahau.
Ukipewa agizo au ukipewa jambo hilo muda huo tekeleza. Kwa tuwaombee kabisa, tuwaombee. Simameni tuwaombee. Wazia iwe ni wewe umefukuzwa nyumbani, umeamini imani hii na wanakucheka na wanakubeza na kukudhihaki, hata huna nafuu yoyote. Tuombe. Na uone majina ya watu hao waliofukuzwa kidogo yanafanana. Binti anaitwa Hekima, ndugu anaitwa Hekman. Kwa hiyo wakumbuke kuna Hekman na Hekima, ndio waliofukuzwa majumbani mwao kwa sababu ya imani. Tuombe. Bwana Mungu mpenzi wa Nabii Branham, tunakuja mbele zako sahi na muda huu tukiinamisha vichwa vyetu na mioyo yetu mbele zako kwa ajili ya wapenzi hawa wazuri, watoto vijana wetu walioamini ujumbe wa saa, wamemsikia Mungu wa Branham akiita na mioyo yao ikaitika, wakasikia ni Baba anawaita mbinguni, lakini sehemu walikozaliwa zikawachukia na kuwaona ni watoto wasiofaa. Lakini wao ni kama yule tai alanguliwa katikati ya vibanda vya kuku, katikati miongoni mwa vifaranga. Ni kama yule bata alikuwa kuchekesha sana miongoni mwa vifaranga vya kuku. Wamesikia sauti yako, wakasikia unawaita, wakaitika. O Mungu, naomba uhusike kwa maisha yao. Baba, ona wanavyotabika kwa ajili ya jina lako. Wamekubali kama ni kufukuzwa wafukuzwe. Ndugu yetu Hekman hata yuko hapa mjini, hakujua atafikie wapi, na akasema tu, kwa kuwa nimeamini ujumbe huu, mtu pekee aweze kunithamini ni mchungaji, naye akakimbilia kwa mchungaji. Naomba wewe uliye mchungaji mwema, kwa kuwa hajakimbilia hata kwangu, amekimbilia kwako. Bwana Yesu, naomba umtunze mtoto huyu, mlinde, msaidie, mlishe, mvishe, mfanyie yote unayoweza kumfanyia. Hata hivyo amesoma kwa elimu ya dunia hii, na ulisema mtu akisoma anastahili heshima ya kisomo chake, na amesomea ualimu. Naomba ukamfanye kuwa mwalimu. Naomba kwamba utamfanya kuwa mwalimu, usimwache, usimpungukie, ukampe na kipato na heshima miongoni mwa jamii, na akawe ni mtu mkweli wa hekima na akasaidie watu. Naomba usimwache wala usimpungukie. Bwana awe pamoja nawe ndugu yangu Hekmani. Mungu asikupungukie wala asikuache. Mungu wa Branham aonekane kwako. Mungu akufanyie yote unayotaka akufanyie. Yeye ndio baba yako, yeye ndio mama yako, yeye ndio ndugu yako. Bwana Yesu Kristo, Mungu na akubariki. Mungu mbariki binti yetu Hekima popote alipo Bwana. Amekubali wewe ni Bwana Mwokozi wa maisha yake, amebatizwa katika jina la Yesu Kristo kwa ubatizo sahihi wa maji mengi. Naomba usimwache binti huyu. Onekana kwake iwe nguzo ya moto. Umsaidie na umpe uwezo wa kufika ibadani. Naomba umsaidie binti yetu. Tunamkabidhi kwako rasmi, tukiomba kwamba utampigania na hali na mizozo yote na dhihaka zote za nyumbani atazistahimili, kwa kuwa wewe ulisema kila anayekukiri wewe, kila anayeishi maisha ya utauwa ataudhiwa, atateswa, atabezwa, lakini atasimama. Tunakushukuru kwamba umesikia na kuwahifadhi hao watoto tunapo waachilia kwa mikono yako, na wengine wote ambao wanapitia changamoto zozote za kifamilia kwa sababu ya ujumbe, na wakabidhi kwako popote walipo, katika jina la Yesu Kristo naomba wabariki. Amina. Amina. Kama nilivyowatangazia asubuhi ya leo, tutakuwa na ndugu yetu Ayubu Sylvester, kwa sababu tumejisikia sana ukiwa wakati hayupo. Sasa nafikiri leo tutaenjoy pamoja naye katika ushirika huu mzuri. Bwana Yesu awabariki kwa wingi. Amina.
Ufunuo sura ya 4, tutaanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Tuombe. Mpenzi Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu wewe ndio unayetupenda. Wewe ndiye unayejishughulisha sana na hali zetu. Wewe ndiye unayeangalia maisha yetu. Wewe ndiye unayeangalia kuingia kwetu na kutoka kwetu. Bwana Yesu, ulisema hata idadi ya nywele zetu wewe unazijua na umetuweka kwenye viganja vyako Bwana Yesu.
Ulijua mwisho wetu kabla ya mwanzo wetu, ndio maana uliona ndani yetu kwamba tungemwamini nabii, ukatuleta kuwa watu wa wakati wa mwisho, watu ambao wangeukubali ujumbe wa saa. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya kututunukia baraka kuu namna hii, kwamba wakati ambapo wakati ungelikuwa ukiisha na umilele ukianza kuingia, tungelisimama kwenye hiki kizazi tukuone wewe ukifunuliwa kwa huduma ya mwana wa Adamu, ukija tena ukitembea kwa miguu miwili, ukikanyaga tena nchi hii na ukatubarikia kwa neno lako. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa sababu sisi sio chochote, wala hatukujaza fomu mahala popote kuamini ujumbe huu, wala hatujajitahidi kuwa na jitihada kuliko wanadamu wengine. Ni neema yako ya Kalvari ndiyo iliyotufuata. Ile damu iliyokuwa inapita inamwagika hapa Tanzania ikatupitia na sisi Bwana Yesu, ikatufanya kuwa wanufaika wa ujumbe huu. Huenda tungelikuwa huko mapolini tusijue chochote cha kuabudu. Huenda tungekuwa tukiabudu masanamu na miungu, au tungelikuwa mbali madhehebuni. Lakini Bwana Yesu, kwa kuwa ulituona kimbele, ukasema palipo na mzoga ndipo tai wangekusanyika, na ukatuleta tukakusanyika kwenye mzoga huu. Bwana Yesu, safari bado inaendelea. Tusaidie na utushikilie Bwana Yesu. Mengi yanajitokeza njiani, mengine ni ya kukatisha tamaa, mengine ni ya kukwaza, mengine yanatufanya tuwe wazito tushindwe kuendelea na safari. Lakini Bwana Yesu ulisema njoni tusemezane. Tumekuja kusemezana na wewe tena kwa ibada hii ya neno. Tunajua Bwana Yesu neno lako moja tu linatosha kubadilisha maisha yetu. Ikiwa utakuja mahali hapa Bwana Yesu na ukuzungumza na sisi Bwana Yesu, tungetoka tukiwa watu wa tofauti. Tumekuja tukiwa na matarajio tofauti. Neno la mwanadamu lisingemfaidia mtu yeyote. Tunahitaji neno lako Bwana Yesu. Mimbara hii ni kwa ajili yako. Tunaomba sasa Bwana Yesu uje na utuondoe njiani. Ondoa anayenena, ondoa anayesikia Bwana Yesu. Tukipata uwepo wako hata ngaa kwa dakika 5 Bwana Yesu, hilo lingelitutosha kabisa kutoka tukiwa tumefurahi na mioyo yetu ingewakawaka ndani yetu, kujua kwamba mme wetu Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa mahali hapa akituzungumzia. Tunakuachilia utawala mkamilifu Bwana Yesu, uje na ukutane nasi katika ushirika wa neno. Wewe ulisema ikiwa wakiwa wawili watatu wakizungumzia habari zako, wewe ungelikuja na kuambatana nao kwa njia ya neno. Teofili na rafiki yake waliokuwa wanatoka Emau walipokuwa wanazungumzia habari zako, wewe ulikuja ukaungana nao Bwana Yesu. Na sisi mahali hapa tunataka kusoma neno lako, kuzungumzia habari zako. Njoo tena uungane pamoja nasi. Mimi si chochote, sistahili kwa jambo lolote, wala ndugu zangu hawastahili kwa chochote, ila damu yako itufiche Bwana Yesu, kwamba tupate ushirika na mkate huu kwenye neno lako, kwa kuwa tunakuamini kwamba utakuja na kutubariki. Tunaenda kusoma Bwana Yesu, njoo tena nyuma ya mimbara hii, njoo kwenye kiti alichokaa ndugu yangu, njoo kwenye kiti alichokaa dada yangu, ili kwamba kama kuna mgonjwa miongoni mwetu atoke akiwa ameponywa, kama kuna yote ana uhitaji wowote atoke akiwa amepokea, kama kuna yeyote mwenye maswali ya muda mrefu atoke akiwa amejibiwa, kwa sababu wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hata ulipoitwa kwa kejeli kwenye ile harusi, kwenye ile sherehe ya Simeoni, Bwana Yesu wewe ulienda. Ikiwa walikuita kwa kejeli ukaenda, leo hii tumekuita kwa kumaanisha Bwana Yesu. Tunaomba uje tena kwenye sherehe hii kuu, ukutane nasi tena kwenye neno lako, tufunike chini ya utukufu wa wingu lako, tukutane na wewe kwenye ushirika huu mkuu, kwa kuwa tumeomba ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo, amen. Bwana abariki. Ufunuo 4:1-7. Neno la Mungu linasema, baada ya hayo naliona natazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikasema, panda hata huku juu, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Mungu naongeze baraka kwa kusoma kwa neno lake. Tutasoma huku tukiwa tumekaa, mnaweza mkaketi. Bwana abariki sana. Tutaingilia somo hili la simba aliye wa kabila ya Yuda. Bwana abariki sana. Simba aliye wa kabila ya Yuda au mfalme wetu Bwana wetu Yesu Kristo. Yohana alichukuliwa katika ono Na alivyochukuliwa katika ono, alionyeshwa mambo kadha wa kadha. Lakini katika mpango huu wa ukombozi kuna mambo aliyoonyeshwa ambayo yalikuwa ni ya hapa duniani, na kuna mambo aliyoonyeshwa ambayo alikuwa hayana budi yaje upesi, lakini kuna mengine yalikuwa bado yako mbele ambayo yalihitaji kufunuliwa kimbele. Lakini aliambiwa uyaandike yale unayoyaona na kuyasikia. Bwana abariki sana. Ndio maana kwenye Ufunuo sura ya kwanza inasema huu ni ufunuo wa Yesu Kristo. Bwana abariki sana. Aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo hayana budi kwako upesi. Kwa hiyo sio ufunuo wa Yohana. Bwana abariki sana. Kitabu kimeandikwa ni ufunuo wa Yohana, bali ni ufunuo wa Yesu Kristo. Bwana abariki sana. Aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumishi wake Yohana. Bwana abariki sana. Kwa hiyo ni ufunuo wa Yesu Kristo uliotoka kwa Mungu mwenyewe ukiwa una lengo la kuja kwa bibi harusi. Bwana abariki sana. Lakini ufunuo unaotoka kwa Mungu kuja kwa bibi harusi, Mungu ana taratibu zake. Mungu alisema hatafanya jambo lolote isipokuwa awafunulie kwanza watumishi wake manabii. Na kama kuna manabii duniani, hao ndio kinywa cha Mungu. Kwa hiyo ufunuo wa Yesu Kristo haumjii mhubiri, wala hauji kwa mtume, wala hauji kwa mwalimu. Bwana abariki sana. Unakuja kwa nabii, kwa mkono wa malaika. Na nabii anatufundisha hii malaika unaoiona hapa ni malaika ya herufi ndogo. Bwana abariki sana. Ina maana ni mjumbe wa duniani ambaye anapewa ufunuo huu. Bwana abariki sana. Anasema naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumishi wake Yohana aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yani mambo yote aliyoyaona. Akasema heri asomaye na wayasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Bwana abariki sana. Sasa Yohana akafunuliwa habari ya nyakati saba za kanisa. Lakini alipomaliza kufunuliwa habari za nyakati saba za kanisa, aliona wajumbe wa nyakati saba za kanisa. Kwa sababu alivyokuwa anaona nyakati saba za kanisa, kwa maneno mengine Yohana alikuwa anatuona na sisi. Bwana abariki sana. Mungu alishughulika na Wayahudi akawapa majuma 70. Bwana abariki sana. Na wakatembea kwenye majuma 69 na wakafika kwenye juma la 70, na kwenye katikati ya ile juma la 70 ikabaki miaka 3.5 ambapo Mungu angemalizana na Wayahudi, ina maana angekuwa amemalizana na ulimwengu wote. Bwana abariki sana. Lakini kwa sababu wa saa 11 walikuwa hawajaingia, kwa sababu bibi harusi wa kimataifa alikuwa hajaingia, ilibidi mambo ya Israeli yasitishwe kwa muda, na hata wao wenyewe hawajui ni kwa nini ilitokea hivyo. Lakini katikati ya juma wakati ukasimama. Na wakati uliposimama, wakati wa Waisraeli uliposimama, wakabakiza miaka 3.5, zikaingia nyakati saba za kanisa. Kwa hiyo wakati Yohana anaziona nyakati saba za kanisa, sio kwamba aliona nyakati kama tunavyozijua nyakati, bali aliwaona bibi harusi wa nyakati saba za kanisa. Bwana abariki sana. Hatuongelei andiko nyaraka, tunaongelea andiko bibi harusi. Walikuwepo wale wa Paulo. Kama wa Paulo wakiingia na wa Branham wataingia. Bwana abariki sana. Haijalishi Paulo alivyokuwa anahubiri, waliamini au hawakuamini, lakini mjumbe akija, kuna watu wamewekwa wakfu kwa ajili ya kumwamini huyo mjumbe. Bwana abariki sana. Ndio maana Yohana alipogeuka aone, alimuona Bwana Yesu Kristo ameshikilia kinara cha taa saba. Na hizo taa saba ziliwakilisha nyakati saba za kanisa. Na katika kila kinara cha taa saba kulikuwa kuna nyota. Bwana abariki sana. Hizo nyota ambazo zilikuwa ni wajumbe.
Hao wajumbe ambao ni macho ya Mungu yaliyotumwa duniani. Kwa hiyo kwenye wakati wa kwanza wa kanisa, wakati wa Efeso, kulikuwepo na jicho la Mungu ambalo lilikuwa ni Paulo. Haijalishi anasema hapa ni mimi au hapa si Bwana, lakini alichokisema Paulo ndicho alichokisema Mungu. Bwana abariki sana. Kwa sababu kulikuwa kuna kinara kimoja na nyota moja. Nabii anasema waaminio wengine ni nyota ndogo ndogo zinazoaksi hii nyota kubwa. Kwa hiyo wakati nyota Paulo anawasili duniani, kulikuwako na nyota zingine ndogo ndogo zilizoona uaksi wao, zikaona neno lililokuwa ndani ya Paulo, likasema hicho anachokihubiri hicho ni mimi. Bwana abariki sana. Kwa sababu ujumbe wa Paulo haukuwa ujumbe mpya. Ulikuwa ni neno la asili lililonenwa tangu zamani, kwa sababu Mungu alinena neno lake na akalitenga katika nyakati. Kwa hiyo ulipotimia wakati wa Paulo, Paulo akaja duniani na watu wa Paulo wakaja duniani. Na wakati Paulo yuko duniani akanasa neno la wakati wa kwanza wa kanisa. Na wakati huo ananasa neno mbinguni, kuna watu duniani ambao ndani yao wana ujumbe unaofanana na ujumbe wa Paulo. Bwana abariki sana. Ndio maana kuna wakati fulani alitaka kwenda katika nchi fulani kuhubiri, Roho Mtakatifu akamwambia huko usiende, huko sina. Bwana abariki sana. Kwa hiyo kila mjumbe ana watu wake, na tunaingia kwa mjumbe. Bwana abariki sana. Wakati wa Paulo akiingia, na watu wa Paulo wataingia, na watu wa Branham wakiingia, na sisi tutaingia. Bwana abariki sana. Kwa sababu Branham hajatuletea ujumbe mpya. Branham amekuja kututambulisha, amekuja kuhubiri kila ambacho sisi tulicho. Sababu Mungu analeta mjumbe na watu wa kuamini ujumbe. Kwa hiyo ninaposikia neno likihubiriwa, mimi ninaisikia ile sauti ambayo nimezaliwa nayo. Sio kwamba nashawishiwa kuamini ujumbe. Hapana. Ndio maana Paulo alisema kama injili yetu imebatilika, basi imebatilika kwa hao wanaopotea, lakini kwa hao waliaminio neno, hii sio injili mpya. Bwana abariki sana. Kwa sababu injili inakuja kwa walengwa, na ndio maana wa mwisho akiingia tunaondoka. Bwana abariki sana. Ujumbe huu sio ujumbe wa kulazimishana, sio ujumbe wa kushawishiana. Kama ujumbe ni kweli, ingia ndani yake. Kama ujumbe sio kweli, ondoka. Bwana abariki sana. Kwa sababu shahidi wa kwanza ni wewe mwenyewe. Kama kweli unaupenda ujumbe kwa moyo wako wote, hiyo imetosha kusema wewe ni wa ujumbe. Wewe usiangalie haya maisha, usiangalie hali za mambo. Hizo ni giza tu shetani anakuwekea ili ujione kwamba wewe sio muhusika. Atakwambia ulifanya hivi, ulifanya vile, ulizaliwa hivi, wewe uko hivi na vile. Hayo ni mazigazi. Lakini waza, ni kipi kimekufanya uamini ujumbe? Kwa sababu ujumbe ni sauti ngeni kwa wasioamini. Kwa watu wa madhehebu unaweza ukahubiri asubuhi mpaka jioni, umeshikwa na upako kabisa kutoka mbinguni, lakini bado lisiingie hata neno moja, kwa sababu ujumbe ni sauti ya mama tai. Akitoa ule mlio, tai wale wa asili ya tai watajua kwamba tumeitwa. Bwana abariki sana. Kwa hiyo wakati Yohana anaziona nyakati saba za kanisa, aliwaona bibi harusi wa nyakati saba za kanisa. Akaona wa Efeso, akaona wa Smirna, akaona wa Pergamo, akaona wa Tiatira, akaona wa Sardi, akaona wa Philadelphia, akaona na wa Laodikia. Aliwaona na akauona mpango wote wa ukombozi. Ndio maana alivyoyaona mambo hayo, kwa sababu yalikuwa ni mambo ya duniani, Mungu akamwambia panda hata huku juu, panda hata huku juu, nikupe sasa vitu vya bibi harusi vyenyewe. Kwa Kwa sababu kuna vitu hizi nyakati saba za kanisa hata mtu wa madhehebu anaweza akajaribu jaribu kusoma, lakini tukitoka Ufunuo 3 tu kuendelea huko mbele, hakuna mtu wa madhehebu anayeweza kukanyaga hizo anga, kwa sababu Yohana aliambiwa panda hata huku juu, achana na hizo habari za historia, achana na hizo habari za nyakati na kuingiza kwenye mambo ya kilindi zaidi. Panda hata huku juu. Huku juu kuna lugha ya tofauti. Huku juu kuna watu wa tofauti. Huku juu kuna waaminio wa tofauti. Na kiwango kile, Bwana abariki sana, kile kiwango ambacho Yohana alikuwa anavutwa kuingia ndio kiwango cha bibi harusi wa wakati huu. Bwana abariki sana. Alivutwa aingie, akaingia akatuona, na aliambiwa aandike yale aliyoyaona na kuyasikia. Bwana abariki sana. Na ndio maana kuna wakati akataka kuandika alichokiona na kusikia, akaambiwa wataelewa, yatie muhuri. Bwana abariki sana. Kwa sababu alipofungua muhuri wa kwanza, ile sauti ya ngurumo, ile sauti ya Mungu mwenyewe iliunguruma. Bila shaka kuna jambo fulani lilionekana, na yule mwenye uhai akamwambia Yohana njoo, na Yohana akaenda. Alipotaka kuandika aliambiwa yatie, akakuandikia nikaona farasi mweupe, naye aliyempanda anauta, naye akatoka akashinda na akashinda. Ila hakwambii farasi mweupe ni nani, wala aliyempanda ni nani, wala ni kitu gani duniani. Kwa hiyo akaandika kwa mafumbo. Sio kwamba tu aliandika kwa mafumbo, hata yeye alivyokuwa anaviona kule mbinguni alikuwa anaviona kwa mafumbo, kwa sababu anaambiwa tazama, mwanakondoo anakuja, aliyechinjwa ameshinda. Anavyogeuka kutazama, anakutana na simba. Bwana abariki sana. Ndio maana tunasoma mstari wa kwanza sura ya 4. Baada ya hayo naliona natazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikasema, panda hata huku juu, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako. Baada ya hayo, na mara nilikuwa katika roho. Kwenye kisiwa cha Patmo alikuwa katika roho, lakini baadaye akapandishwa tena juu, akaingia katika roho zaidi. Bwana abariki sana. Anasema na mara nalikuwa katika roho, na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Unapata wapi utatu? Unapata wapi Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu? Bwana abariki sana. Unasema Mungu ana nafsi tatu. Pale kuna kiti kimoja na ni mmoja ameketi juu yake. Bwana abariki sana. Na aliyeketi juu yake ndiye tunayemjua ambaye ni mzee wa siku. Huyu mzee wa siku ndiye aliyekutana na Ibrahimu, akamwambia, hakika yangu kukubariki nitakubariki, nami nimeapa kwa nafsi yangu. Bwana abariki, kwamba nitakubariki. Kama Mungu angelikuwa na nafsi nyingi, angesema nimeapa kwa nafsi zangu. Yeye alisema nimeapa kwa nafsi yangu, hakika yangu kukubariki nitakubariki. Bwana abariki sana. Kwa hiyo Yohana alivyoingia kwenye mazingira ya kimbinguni, akaona kiti kimoja, na aliyeketi juu yake alimuona ni mmoja. Hakuona wawili, hakuona watatu. Kwa hiyo kama una miungu wako watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wengine itabidi watafutie kiti, kwa sababu ukifika kule kuna kiti kimoja. Wakati fulani ofisini tulikuwa tukizungumzia hilo swala, wamejazana Wasabato na Wapentekoste. Kwa hiyo wanasema wewe Ayubu unataka kutuambia Mungu ni, kwa hiyo Yesu alikuwa ni Mungu? Nikasema ndio. Kwa hiyo pale msalabani Yesu alikuwa ni Mungu? Nikasema ndio. Kwa hiyo Mungu alikufa? Kwani kufa ni nini?
Si ni kutengana kati ya nafsi na mwili? Si alitengana akaenda kule na akaendelea kufanya kazi, baadaye akarudi akauchukua mwili akaenda zake. Bwana abariki sana. Kwa hiyo Yohana aliona mmoja ambaye ameketi kwenye kiti cha enzi. Kwa hiyo hakuna sehemu yoyote utapata andiko linalomleta Mungu mwenye nafsi tatu kwenye Biblia. Hata andiko moja tu. Hata Ibrania sura ya kwanza yasema Mungu ambaye zamani alinena kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi na baba zetu, leo hii amenena nasi kupitia Yesu Kristo ambaye ni chapa ya nafsi yake. Na maana Yesu Kristo yani ndio ile fotokopi ya nafsi ya Mungu, ni chapa kabisa. Kwa hiyo ukitaka kopi ya nafsi ya Mungu, mtafute Bwana Yesu Kristo. Na ukitaka kopi ya Bwana Yesu Kristo, mtafute bibi harusi. Bwana abariki sana. Kwa sababu Kristo anamfunua Mungu, bibi harusi anamfunua Kristo. Iko hivyo tu. Bwana abariki sana. Kwa hiyo tunaamini Mungu mmoja ambaye anakaa kwenye kiti cha enzi kimoja, ambacho hicho kiti cha enzi ni mamlaka. Bwana abariki sana. Ndio maana alisema yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi. Sio kwamba tunaenda kubanana kwenye sofa moja. Huo ni Upentekoste sasa. Bwana abariki sana. Sio kwamba tunaenda kubanana kwenye sofa moja, hapana. Yeye ana enzi yake, yeye ana utawala wake, yeye ana miliki yake. Kwa hiyo kwenye hiyo miliki yake tunakaribishwa kuwa washirika wa tabia yake ya kiungu. Ndio maana wakati Petro anaongelea zile kimo cha mtu mkamilifu, anasema mambo haya yakijaa kwa wingi ndani yenu, ndipo mtakapokuwa washirika wa tabia yake ya kiungu. Bwana abariki sana. Kwa sababu hiyo tabia ni ya kwetu. Hiyo tabia ni mali yetu. Hiyo tabia ndiyo tuliyoumbiwa. Yeye ni kaka yetu mkubwa. Yeye ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Bwana abariki sana. Kwa hiyo kile alichokuja kukifanya Kristo, alikuja kuonyesha ambavyo bibi harusi anatakiwa kuwa. Kwa sababu Adamu wa kwanza alianguka, wakaja wanadamu, ndipo wakaja Adamu wa pili. Adamu wa tatu bibi harusi. Mungu akamiliki kwenye mbili. Kuna Adamu wa kwanza, kuna Adamu wa pili, kuna Adamu wa tatu bibi harusi. Kwa sababu mara baada ya Adamu kuanguka, hapa katikati ulikuwa ni mchafuko. Hata Mungu alikubali kupokea vibadala, lakini haukuwa ni mpango mkamilifu. Yalikuwa ni mapenzi ya kuruhusia. Mungu alihitaji neno lililopandwa kwenye bustani ya Eden, ambapo alimtoa Adamu kwa neno. Kwa hiyo na Adamu naye angetamka neno likaumba mtoto ndani ya Hawa, likamleta Adamu wa pili ambaye alikuwa ni Bwana Yesu Kristo. Na Bwana Yesu Kristo angetamka neno likawaleta wakina Bwana Yesu Kristo wengine wengi ambao ni bibi harusi waliogawanywa katika nyakati saba za kanisa. Ndio maana msalaba ndio kiunganishi kati ya umilele na wakati. Umekaa pale katikati, huku upande wa kulia umeunganisha, umeshikilia zile nyakati saba za kanisa. Zikiisha tu nyakati saba za kanisa, tunaingia kwenye umilele. Huku kushoto ilishikilia yale majuma 70 ya Danieli. Bwana abariki sana. Kwa hiyo vinaungana kwa pamoja. Hivyo ndivyo vipindi muhimu ambavyo Mungu anaangalia. Mungu hahangaiki na mtu ambaye hashughuliki naye. Mungu ana uchumi wake na vitu vyake. Kwa hiyo Yohana alivyopandishwa akapanda hata huko juu. Bwana abariki sana. Na yeye aliyeketi alionekana misiri ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi. Bwana abariki sana. Ina maana kulikuwa na ishara ya upinde wa mvua, kulikuwa na ishara ya agano. Bwana abariki sana. Ndio maana unavyomuona ameteremka kwenye Ufunuo 10, akakwambia alishuka na upinde wa mvua ulikuwa juu ya kichwa chake. Sio mwingine, ni yule yule aliyekuwa kwenye Ufunuo sura ya 4 ndiye aliyekuja kwenye Ufunuo 10 kuleta ujumbe. Bwana abariki sana. Naweka msingi, kuna mara naelekea.
Bwana abariki sana. Leo niko Ufunuo. Aya, mstari wa 4 anasema, na viti 24 vilizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo. Kwa hiyo ukimwona hata yule malaika anayekuja amempanda farasi mweupe, Ufunuo 19, na ndani ya kinywa chake kunatoka umeme na ngurumo, unajua ni nani. Bwana abariki sana, kwa sababu hizo ni alama zao. Anasema, na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto zinawaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwako na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri. Na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wane, wamejaa macho mbele na nyuma. Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa ni mfano wa tai arukaye. Na hawa wenye uhai wane kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Na anasema na pande zote za ndani wamejaa macho, wala wapumziki mchana wala usiku, wakisema, mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako, aliyeko na atakayekuja. Na hao wenye uhai wanampa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele. Ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi, ambaye ni mmoja. Nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele. Nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi, wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako navyo vikaumbwa. Bwana abariki sana. Sasa tumemwona mmoja ameketi pale. Kuna kitu alikuwa nacho ambacho ndio ujumbe wangu wa asubuhi ya leo. Bwana abariki sana. Hiyo inaanzia 5:1. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba. Bwana abariki sana. Kwa hiyo alikuwa hajaketi pale bure. Aliketi akiwa na kitu amekishikilia ambacho kilikuwa ni kitabu kimetiwa mihuri saba. Bwana abariki sana. Leo tunakiona kama kitabu, lakini nabii anatuambia huo ndio ulikuwa ukombozi wetu. Hiyo ndio ilikuwa hatimiliki yetu. Hayo ndiyo aliyokuwa yale mamlaka ambayo Adam aliyapoteza. Bwana abariki sana. Humo ndimo yalimo majina yetu. Humo ndimo bibi harusi ameandikwa. Kila kitu atakachofanya, kila baraka atakayoipitia iko kwenye hicho kitabu. Bwana abariki sana. Lakini hiki kitabu kilikuwa kwenye kiti cha enzi, kwa sababu kwenye bustani ya Eden Adamu kuna vitu alivipoteza. Bwana abariki sana. Ukisoma kwenye ujumbe wa mihuri saba, ujumbe wa mihuri saba, pengo kati ya nyakati saba za kanisa na ile mihuri saba, paragraph ya 99, nabii anasema, sasa Adamu alipofanya dhambi kwa kusikiliza kuhoji kwa mke wake badala ya kusikiliza neno la Mungu, jambo hilo ndilo lililomfanya Adamu afanye dhambi. Mke wake alihojiana na shetani, na ndipo akampa Adamu tunda hilo. Ndipo Adamu akaachilia neno na kujiuza. Alipoteza pia urithi wake. Bwana abariki sana. Adamu alipoteza pia urithi wake wakati alipopoteza ushirika wake na haki yake ya uzima. Kwa hiyo alikuwa na haki ya uzima wa milele, alikuwa na ushirika pamoja na Mungu, alikuwa na urafiki pamoja na Mungu. Mwanadamu na Mungu kilikuwa ni kitu kimoja, kwa sababu mwanadamu ni Mungu mdogo aliyeko chini ya dunia na Mungu ni Mungu mkubwa aliyeko mbinguni.
Akitawala vitu vyote. Lakini Adamu aliwekwa hapa chini ili yeye awe Mungu mdogo. Bwana abariki sana. Sasa huu uungu tunaouzungumzia sio kwamba tunausubiria huko mbele kwenye utawala wa miaka 1000. Nabii anasema, je, mliwahi kuwazia kila ambacho Kalvari ilitufanyia? Kalvari ilikuja kuturejesha mahali ambapo Adamu alikuwa kabla ya anguko. Bwana abariki sana. Sasa kabla ya anguko Adamu alikuwa ana haki ya uzima. Kumbuka, siku utakayokula siku hiyo utakufa. Na wakati alipopoteza uzima wake, alipoteza pia urithi wake katika maisha, kwa sababu alikuwa na mamlaka makamilifu juu ya dunia. Bwana abariki sana. Adamu alikuwa na mamlaka makamilifu juu ya dunia. Tuko pamoja? Anasema yeye alikuwa Mungu wa dunia hii. Mungu ni Mungu wa ulimwengu kila mahali, lakini mwanawe alikuwa na mamlaka juu ya dunia hii. Angeweza kunena, aliweza kutoa majina, aliweza kusema, aliweza kusimamisha maumbile, aliweza kufanya lolote alilolitaka kufanya. Unaona? Lakini alipoteza jambo hilo, alipoteza urithi wake. Bwana abariki sana. Sasa kitu pekee kinachoturudisha hapo ni ujumbe wa saa. Bwana abariki sana. Nje ya ujumbe wa saa huwezi ukarudi hapo. Bwana abariki sana. Kristo alikuja kuondoa kile kilichotuondoa kwenye hicho kiwango. Kisha ujumbe unaturejeshea hatimiliki ya kumiliki hicho kiwango ambacho Adamu alikuwa. Bwana abariki sana. Unajua ni kama farasi aliyefungwa kwa muda mrefu, hata akiachiliwa anahisi bado amefungwa. Bwana abariki sana. Kuna mambo mengi sana ambayo yako kwa bibi harusi ambayo anaweza akayafanya, lakini kwa sababu amekaa muda mrefu bila kuyafanya, hata akiambiwa fanya anahisi hawezi kufanya. Bwana abariki sana. Kwa sababu nabii anatuambia hata uwezo wa kujifufua uko ndani yako. Yaani wewe ndio unayetakiwa ujifufue. Bwana abariki sana. Ile nguvu ya ufufuo iko ndani yako, huyo Roho Mtakatifu. Bwana abariki sana. Sasa anasema sasa Adamu aliweza kusema mlima huu hapa na ung'oke uende pale. Kwani sio kitu ambacho Yesu alikuja akasema kwamba hata mkiuambia mlima huu ng'oka unaweza ukang'oka? Kwani hiyo ilihitaji yeye aende Kalvari? Hiyo alisema kabla hata hajaenda Kalvari kwamba hata ungekuwa na imani ndogo kama chembe ya haradali. Bwana bariki sana. Yaani ungekuwa ni mtakatifu yule mvivu kuliko wote duniani, unaweza ukawaambia mlima huu ng'oka na ukang'oka. Kwa nini? Kwa sababu ile asili iko ndani yako. Hatuzungumzii vitu ambavyo inatakiwa ujiwekee. Sio huwa anajisafisha kwa nje, anajisafisha kutoka ndani. Kwa sababu ndani yake ana mafuta yanayofanya manyoya yake yanakuwa safi. Lakini ukija kwa bata lazima ajisafishe kutoka nje, aende kwenye madimbwi, aende kwenye mchanga ili aweze kuwa safi. Lakini huwa inatoka ndani. Bwana abariki sana. Kwa hiyo sio mambo mageni, sio ujumbe mpya, ni ujumbe ule ule, lakini umefunikwa na hali za mambo. Kwa sababu Adamu baada ya kuanguka alipoteza ufahamu wake, akapoteza kujua yeye ni nani. Na hicho ndicho kinachosumbua hadi leo. Usipojua wewe ni nani, hata mchawi ataendelea kukusumbua kwa sababu hujui wewe ni nani. Bwana abariki sana. Kama hujui askari anavaaje, ana nguo gani, utakamatwa tu na mtu wa kawaida atakwambia mimi ni askari na atakurukisha kichulachula, ni kwa sababu haujui. Lakini ukifikia hatua ukajua kwamba askari yukoje, hauwezi ukakamatwa na mtu yeyote yule. Bwana abariki sana. Kwa hiyo ikifikia hatua ukajua wewe ni nani, utatenda mambo makuu. Kwa sababu hata Danieli aliambiwa watu wangu, watu wa Mungu katika wakati wa mwisho watatenda mambo makuu. Bwana abariki sana. Kwa hiyo hata Kristo alipokuwa anasema kama una imani chembe ndogo tu ya haradali, unaweza ukamwambia mlima huu ng'oka na ukang'oka. Ilikuwa ni jambo la kawaida. Lakini kwa sababu ya hali za mambo, misukosuko ya maisha imefikia hatua yaani unahisi Mungu anaweza akakupa 10,000, 20,000. Kiomba Mungu akupe milioni, unaona kabisa hii mbona kama ni ngumu kwake. Bwana bariki sana. Yaani unamwekea kiwango fulani kwamba 5,000 nikienda 77 nikahangaika siku nzima nikimwomba, na kweli jioni utarudi na 5,000.
Lakini hujawahi kumwekea kiwango hata cha milioni 10. Kwa nini? Hauamini. Yaani hauamini kama Mungu unayemwamini anaweza akakupa hizo milioni 10. Na Mungu hawezi akakupa kitu ambacho hauamini. Atakupa kile unachoamini. Nabii anasema huwezi ukaishi juu ya maungamo yako. Kile unachoungama ndicho utakachopewa. Ukija kanisani una imani ya kuponywa, utaponywa, kwa sababu kinachokuponya ni imani yako. Bwana abariki sana. Lakini ukija hauna imani ya kupona, hata kama angelikuwa ni mhubiri gani amekuja mahali hapa, usingeponywa, kwa sababu kila kitu kiko juu ya uweza wako. Bwana abariki sana. Sasa Adamu alipoteza hiyo kitu. Alivyopoteza ikarudi kwa mwenyewe wa asili. Bwana abariki sana. Ukisoma kwenye paragrafu ya 154 kwenye huo ujumbe wa pengo. Bwana abariki sana. Paragrafu ya 154 kuna kitu nabii anakisema mahali hapo. Nabii anasema sasa tunaona kile kitabu kiko wapi sasa? Kwa mwenyewe wa asili. Tumekiona kwenye Ufunuo sura ya 5. Anasema kwa maana kimepotezwa na mwana wa kwanza wa Mungu katika jamii ya binadamu. Na wakati alipozipoteza haki zake kumsikiliza shetani, alifanya nini? Alikubali hekima ya shetani badala ya neno la Mungu. Sasa hebu tusimame hapa kidogo. Wana wa Mungu watachukua wazo la seminari juu ya jambo hilo badala ya neno la Mungu. Na ndo shida ilipo hapo. Unapotaka kutembea kwa imani, mara kuna mawazo ya elimu. Ulifundishwa darasani uchumi unaenda hivi. Ulifundishwa darasani kwenye semina fulani biashara inaenda hivi. Wakati ambapo imani ungeitumia ingefanya jambo fulani, lakini unapochanganya hekima ya mwanadamu, imani inakuwa haina nguvu tena. Bwana abariki sana. Unaona, anasema sasa hebu tusimame hapo. Unaona, ni jambo lile lile alilolifanya Adamu alipopoteza haki zake. Na wakati alipofanya jambo hilo, zilirudi moja kwa moja. Hivi hamwezi kuona mahali nyakati hizo zilipokuwa. Unaona, kilirudi moja kwa moja kwa mwenyewe wa asili. Kwa hiyo yale mamlaka yote, ule uweza wote, ule uungu wote, yale mambo yote ambayo Adamu angeweza kuyafanya yalirudi kwa Mungu. Shetani alimdanganya Adamu, alitaka achukue ule uweza, kwa sababu shetani lengo lake tangu mwanzo alitaka kuwa kama Mungu. Kwa hiyo alikuja kwenye bustani ya Eden akachukua hekima abadilishane nao kwa neno. Wao waliache neno wabaki na hekima, kisha yeye achukue neno na awe Mungu. Bwana bariki sana. Na Mungu anasema hiyo hati miliki, hayo maisha matakatifu, huo uweza wa kiungu, hicho kitu cha kiungu kilichokuwa ndani ya Adamu kisingeliweza kwenda kwenye mikono michafu ya shetani. Kwa hiyo wakati ambapo shetani anataka kukichukua ili afanye mapinduzi hapa duniani, kwa sababu Mungu aliumba dunia yake akamweka Adamu ili akae aitawale, kisha shetani akaja kufanya mapinduzi, naye anaandaa Edeni ya shetani. Bwana bariki sana. Sasa alipungukiwa yale mamlaka, ndio maana alienda kuwafanyia biashara ili awauzie hekima, waache neno wachukue hekima ya mwanadamu. Bwana abariki sana. Na ndiyo hatua ya hatari ambayo tumefikia bibi harusi wa kizazi cha mwisho. Mtu anakuja kukuuzia wazo, unaliacha neno. Bwana abariki sana. Neno limesema kaa nyuma ya mchungaji wako. Bwana abariki sana. Na wala huwezi kuwa zidi ya mchungaji wako, na wala huwezi kupata ufunuo wa zaidi kuliko mchungaji wako. Lakini shetani atakuja na hekima kama alivyoingia kwenye bustani ya Eden akamuuzia Hawa, atakuuzia, utapata nukuu, utapata mafunuo, utaenda kumuuliza swali mchungaji na atababaika kujibu. Utasema kumbe hata yeye mwenyewe hajui, lakini mimi nilivyokuwa nafanya maombi hili jambo Mungu alinifunulia. Na utaendelea kupata nukuu baada ya nukuu, unajiona unajua kuliko mchungaji, kumbe haujui. Yaani hamna unachokijua zaidi ya kwamba kifo kimeingia. Kwa sababu sisi ni kondoo, na kondoo halisi hana anachojua. Kondoo anachojua ni mchungaji peke yake. Hajui zizi ni nini, hajui malisho ni nini, hajui njia ni nini. Yeye anachojua ni mchungaji. Huyo ndiye kondoo halisi. Ukikuta kondoo anajua njia, Anajua malisho yako wapi, anajua zizi liko wapi. Huyo sio kondoo. Bwana abariki sana. Kondoo ambao Yesu aliwatolea mfano ni kondoo ambao walikuwa hawajui kitu ila mchungaji tu. Yaani ukimwacha hapo utamkuta hapo. Ndio maana Yesu akatoa mfano kwamba akipotea kondoo mmoja ana uwezo wa kuacha 99 hapa, na akirudi atawakuta 99 wakiwa hapa. Ataenda kuhangaika amtafute kondoo mwingine aliyepotea amrejeshe hapa. Kwa sababu kama mchungaji hajasema ondoka, hauwezi ukaondoka. Huyo ndiye kondoo halisi. Kondoo hajui njia. Kondoo hana mambo mengi. Ukijikuta umefikia hatua una mafunuo kuliko mchungaji, una ujumbe kuliko mchungaji, umeanza kupotea njia. Umeanza kuwa mbuzi, unaanza kula vya watu. Hauli kila ambacho mchungaji analiletea kusanyiko. Bwana abariki sana. Nabii anasema mchungaji wako atakuingiza. Usiniulize atakuingiza wapi, lakini mchungaji wako atakuingiza. Kizazi cha Paulo, wakiitwa wa Paulo, wa Paulo wataingia. Kizazi cha Branham, wakiitwa wa Branham, wa Branham wataingia. Sasa Branham aliweka utaratibu kanisani na akaweka utaratibu wa wachungaji kanisani ambao ni kulingana na neno. Ukivuka neno, wewe sio wa Branham. Wakati ambapo wa Branham wanaingia, wewe hauwezi kuingia, kwa sababu wa Branham ni kondoo wanaosimama nyuma ya mchungaji. Wala usijaribu kujifikiria unajua njia. Ukijua njia utapotea. Hamna kondoo aliyewahi kujua njia. Kondoo wale wa mashariki, hata kama mchungaji aliruka hatua moja, wao wangeenda pale wakaruka hatua moja. Angerudi nyuma kidogo, wangefika pale wangerudi nyuma kidogo. Hivi unafikiri kondoo hawana akili? Wana akili. Kwani hawana macho? Si wana macho, si wana ufahamu? Lakini wao wamefundishwa, angalia mchungaji wako. Sasa unaanza kutuvuruga kwenye ujumbe kwa sababu umeanza kuwa na wachungaji wengi. Bwana awabariki sana. Ngoja nikusomee hii moja. Bwana awabariki sana. Unajua mtoto anayezurura zurura hawezi akawa na afya kama watoto waliotulia nyumbani. Kwa sababu kiwango cha sasa cha mshahara wa nyumbani ni kula ugali. Watu wanapiga ugali na maharage, maisha yanaenda. Wewe mashavu unatoa wapi? Wewe hizi chips na mafuta yanayokung'aa mdomoni unatoa wapi? Si ajabu wewe kuna sehemu unaenda kula. Inatakiwa kama likija tumbo la kuhara, wote familia nzima, kwa sababu tumekula chakula cha aina hii. Ndio maana nabii alisema kama shida ikitokea kanisani, mambo yakawa magumu kanisani, wote tunashikiliana kwa pamoja, kwa sababu wote ni kondoo. Kama tumekula chakula kibovu, tumekula wote. Lakini kakitokea kakundi ka watu kanaanza kuja na mafunuo tofauti, hao hawali chakula chetu. Hao kuna sehemu wanakula, lakini kondoo yeye anakula tu kwa mchungaji, na yeye muda wote yuko nyuma ya mchungaji. Adamu alipoteza hilo alipoanza kuhojiana na neno. Bwana abariki sana. Kamwe neno la Mungu sio la kuhojiana nalo. Ujumbe huu umetuletea utaratibu wa kanisa. Kuna mashemasi kanisani. Ukimvuka shemasi umevuka ujumbe. Umevuka ujumbe, umevuka neno. Kama mashemasi wakiingia, we hauingii. Wewe si hautaki mashemasi? Lakini Mungu amewaweka wao wawe mashemasi kanisani. Alafu wewe hutaki hao mashemasi. Kwa hiyo ukivuka hiyo kitu na Mungu anakuvuka. Kwa sababu ni utaratibu ambao Mungu ameuweka kanisani. Sasa kuna mambo yanayovuruga waaminio, ambayo hizo ni hekima za wanadamu. Na nyie mnaosafiri mnaenda kusoma, mnaenda wapi? Bwana awabariki sana. Kuwa makini sana. Wewe tuambie tu mchungaji wako ni nani, na wala sisi hatutahangaika na wewe. Ukija hapo umetuvalia ovyo, tutajua mchungaji wako ni fulani na ndiye aliyeruhusu jambo hilo. Bwana abariki sana.
Kwani mchungaji wa dada ni nani? Si ni mume wake? Kwa hiyo kama anakuja hapa amepiga hereni, sisi hatutahangaika na dada, tutamuita ndugu. Wewe ndugu, hili si ndo kanisa lako? Wewe kanisani kwako ndo wanafanya hivi. Bwana abariki sana. Lazima uelewe. Ujumbe unaitwa Ibrahimu na uzao wake. Ibrahimu na uzao wake baada yake. Paragrafu ya 61. Nabii anasema, siku zote mimi husema muulize mchungaji. Nabii anasemaje? Siku zote mimi nasema muulize mchungaji. Wakati mwingine hata walimfuata yeye kwa maswali, yeye aliwaambia muulize mchungaji. Sasa wewe unasema unamsikiliza nabii. Nabii ni malaika wa kizazi, mchungaji ni malaika wa kusanyiko. Bwana abariki sana. Kuna umeme grade ya taifa. Bwana abariki sana. Ule ukienda kuvuta ule ukaingiza kwenye nyumba yako ni msiba. Yaani wewe na vyombo vyako wote mnakuwa majivu, kwa sababu umeenda kuchukua umeme ambao sio size yako. Umeme unatoka kwenye gridi ya taifa, kwenye gredi ya nabii, unakuja unaingia kwenye gredi ya nyumba za kawaida ambazo ni za wachungaji. Mchungaji ndo anaanza kukawia kamita na kaluku. Na kuna mtu akwambia luku imeisha, inatakiwa uombe zaidi, inatakiwa ufunge na kuomba. Sasa hivi wewe fanya jambo fulani, kwa sababu ndio umeme uliogawiwa. Nenda kashike ule mwingine. Siku zote mimi husema muulize mchungaji wako. Mnaona? Kwa sababu nitafanya lolote niwezalo kuwajibu juu ya mafundisho makuu ya kimsingi ya kiinjilisti ya Biblia. Kwenye mafundisho ya kimsingi ya kiinjilisti ya utaratibu, nabii kaweka kila kamaliza. Lakini hapa tuvae suruali na banaje, nywele ziangalie kushoto au kulia, sijui ndugu anyoe ndevu au asinyoe ndevu. Tusikilize nabii. Bwana abariki sana. Anasema lakini inapofikia kuhusu, inatupata kufanya hivi na kufanya vile. Yaani unapofikia hatua hivi nifanyeje? Yaani hiyo ndo nafasi ya mchungaji inaingilia hapo. Hivi nifungue biashara gani? Hivi niende wapi? Hivi nioe au nisioe? Bwana abariki sana. Siku zote anasema siku zote ninawarejesha kwa mchungaji wenu, kwa sababu huenda tukanini kila mtu, hakuna wawili hapa ila ambao wasingekubaliana mmoja na mwingine katika mambo madogo madogo ya mazoea. Kuna wachungaji hawajazoea kuvaa jeans. Kwa hiyo ameshageuza ujumbe wa saa umekataza kuvaa jeans. Kwenye kusanyiko lake asikuona umevaa jeans. Ukivaa jeans sio neno. Mambo ya mazoea. Bwana abariki sana. Anasema mambo madogo madogo ya mazoea, kama inatupasa kuchanua nywele zetu kulia ama kushoto, na yangu sina shida na hilo. Kwa hiyo bali mnajua ninalomaanisha. Tunayo mambo hayo. Kwa hiyo daima mimi huliambia tu kila kusanyiko, muulizeni mchungaji wenu mambo hayo. Sasa wewe usiende Dar es Salaam ukatoka na yadao ukayaleta huku. Labda kama mchungaji wako yuko huko, wewe huku umekuja kutusalimia tu, alafu utafanyeje? Utaondoka. Lakini mambo ya hapa yanawakilishwa na ujumbe unaofundishwa hapa na fundisho la kusanyiko husika. Kwa hiyo usichanganye vyakula. Kondoo anakula mlo wa aina moja kwa mchungaji wa aina. Bwana abariki sana. Muulizeni mchungaji wenu mambo hayo, kama yeye amewaongoza umbali wa kutosha na kujazwa na Roho Mtakatifu. Wazia hilo. Yaani tangu hujui ujumbe ni nini mpaka umekomaa unaweza kuimba wimbo wa mtu binafsi, umejazwa mpaka Roho Mtakatifu. Hivi hamwezi kumwamini na safari iliyosalia? Yaani hii ya Roho Mtakatifu ulimuhitaji. Ila hapa palipobaki unahisi unaweza ukaenda mwenyewe bila mchungaji. Nabii anakuambia hamna kitu kama hicho. Kama amekuongoza mpaka ukapata Roho Mtakatifu, hivi hauwezi kumwamini huyo mchungaji kwa safari iliyosalia? Kama Mungu alimheshimu kwa ajili ya jambo hilo. Bwana abariki sana. Sasa hiyo ndiyo kondoo. Lakini walipoacha kuwa kondoo, wakasikiliza hekima, wakapoteza kila kitu ambacho tunakiongelea leo. Kwa yale maisha matakatifu, ule uweza ambao alikuwa nao Adam, Uliondoka ukarudi kwa Mungu mwenyewe. Sasa hivi ile nafsi aliyokuwa nao Adam ndiyo nafsi hii tulionao sisi, au kuna nafsi nyingine? Bwana bariki sana. Kwa sababu kuna kitu alikuwa nacho Adam alafu kikapotea. Bwana bariki sana. Hem, tukiangalia hapa kwenye ujumbe wa Waebrania mlango wa pili, Waebrania mlango wa pili hapa kwenye paragraph ya 278. Tuone hivi Adamu alikuwa na nini haswa ambacho baadaye kilipotea, ambacho kikarudi kwenye mikono ya asili ya Mungu. Bwana bariki sana. Nabii anasema, na sasa Logos aliyetoka kwa Mungu, ambaye alikuwa ni yule Logos, yote haya yalianza kufanyika katika umbo la mwili, na umbo hili la mwili liliitwa katika umbo la mwanachuoni Logos, yule Logos aliyetoka kwa Mungu. Kwa maneno mengine, neno zuri zaidi kwake lilikuwa ni ule tunachoita theofania. Bwana bariki sana. Theofania ni mwili wa binadamu uliotukuzwa, si hasa wenye mwili na damu kama utakavyokuwa katika kipindi chake cha kutukuzwa, bali ni wa umbo la mwili wa mwanadamu ambao hauli wala haunywi, bali ni mwili unaotungojea mara tutakapouacha mwili huu. Bwana bariki sana. Sasa sikiliza, humo tunaingia katika mwili huo, naye Mungu alikuwa katika mwili wa jinsi hiyo, kwa kuwa yeye alisema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kwa hiyo Mungu alipokuwa kwenye hali ya Logos au kwenye hali ya theofania, ndipo akasema na tumfanye mtu kwa jinsi yetu na kwa sura yetu. Lakini haya unayoyaona nje haya, hii ni mfano wa sokwe, hii ni mfano wa wanyama. Mfano wa Mungu sio huu mwili wa nje. Mfano wa Mungu alichosema tumfanye kwa mfano wetu ni kile kilichokuwa kwenye umbo la Mungu la wakati huu. Mungu hakuwa na umbo la mwili wa damu na nyama. Sikiliza, 279 asema, sasa mtu alipoingia katika mwili huo huo wa theofania, alikuwa na utawala juu ya samaki wote. Yaani samaki wote walimtii. Anasema na ndege na wanyama wa kondeni, na alafu hapakuwa na mtu wa kuilima ardhi. Adamu alikuwa kwenye umbo la theofania. Mungu aliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, aliumba mtu akaingia kwenye umbo la theofania. Bwana abariki sana. Alipokuwa kwenye ile umbo la theofania alikuwa na utawala wa kila kitu, lakini hapakuwepo na mtu wa kuilima ardhi. Bwana abariki sana. Anasema Mwanzo 2, yeye alikwisha kumfanya mwanaume na mwanamke, bali hapakuwepo na mtu wa kuilima ardhi. Basi Mungu akamfanya mtu kutoka katika mavumbi ya ardhi, akampa mkono kama mkono wa sokwe mtu, akampa miguu kama mguu wa dubu, akamfanya kwa sura hiyo. Na mwili huu wa dunia hii uko katika mfano wa mnyama na umefanywa kwa vitu vya namna ile ile. Mwili wako umefanywa kwa vitu vile vile kama farasi au mbwa ama kitu kama hicho. Umefanywa kwa kalisi, potash, petroli, nurumwengu. Wewe si nini? Nyama yote kama hiyo si nyama ya namna ile ile, ni nyama tofauti, bali imefanywa kwa mavumbi ya ardhi mahali ilipotoka. Lakini tofauti, hapa ndo sikiliza. Lakini tofauti kati ya mnyama na mwanadamu, Mungu aliweka nafsi katika mwanadamu, wala hakuiweka katika mnyama. Sasa hiki Mungu anachosema aliweka ni kitu gani? Bwana abariki sana. Kwa sababu nafsi hiyo iliyokuwa katika mwanadamu ni ile theofania. Bwana abariki sana. Ambayo ndiyo iliyokuwa na mamlaka, ambayo ndiyo ilikuwa na ushirika na Mungu, ambayo ndiyo iliumba vitu vikawa, ingetamka ikatokea. Lakini baada ya anguko, Adamu akapoteza urithi wake, akapoteza hati miliki, akabaki tu anajiongoza mwenyewe. Lakini ashukuriwe Mungu kupitia ujumbe wa saa. Bwana abariki sana. Umeturejesha mahali ambapo Adamu alikuwa kabla ya anguko. Bwana abariki sana. Kwa sababu hii yote ni siri ya ukombozi. Na hiki ni kitabu cha ukombozi ambacho Yohana alikiona kikiwa kwa mwenyewe wa asili. Wakati Yohana anakiona ni kitabu ambacho kimepotezwa huko tangu Adamu. Lakini Kristo alikuja akafanya ukombozi, akaenda akaketi kwenye kiti, akapatanisha kila jina. Akaanza na wakati wa kwanza wa kanisa, wakati wa pili, mpaka akafika wakati wa saba. Alipohakikisha kila mtu ameingia, ndipo anakuja kudai madai yake ya ukombozi.
Ndipo ananyanyuka pale kwenye kiti cha enzi akiwa na kitabu. Bwana bariki sana, ambacho ni kitabu cha ukombozi, ambacho ni kitabu chenye siri zote za Mungu, ambacho ndicho kitabu kitakachokurejesha kwenye mamlaka makamilifu ya uungu wa Mungu. Kitabu hiki hakiko madhehebuni. Kitabu hiki hakiko kokote kule. Kilikuja kikafunuliwa na mjumbe wa wakati, mjumbe wa saa, William Marrion Branham, aliyethibitishwa na nguzo ya moto, ambaye malaika alimtokea, aliyetumwa kutoka uweponi kwa Mungu, akampatia ufunuo wa mihuri saba. Bwana abariki sana. Sasa alipewa ufunuo ili afanye kitu gani? Yeye alikabidhiwa neno lote, kwa sababu manabii wengine wote walikabidhiwa neno kwa sehemu, lakini Branham akakabidhiwa neno lote, kwa sababu tunaishi katika wakati wa mwisho ambapo bibi harusi ili anyakuliwe lazima awe ni bibi harusi aliyevaa silaha zote, anayejua neno lote. Bwana bariki sana. Kwa hiyo neno lote lilokuwa kwa nabii limeletwa kwa bibi harusi, ili bibi harusi alichukua neno lote, bibi harusi na neno wawe kitu hiki. Bwana abariki sana. Ndio maana nabii hakuwa na kazi moja tu. Kazi yake ya kwanza ilikuwa ni kuigeuza mioyo ya watoto iwaelekee baba zao. Akaturejesha kwenye mafundisho ya mitume na manabii, kulingana kwamba tazama, wakati wa kanisa umejengwa juu ya mafundisho ya mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Akaturejesha mpaka mahali hapo. Kisha kwenye Luka 17 akamleta mwana wa Adamu, akaja akajifunua kupitia Branham, akajitokeza duniani, akazileta siri zote. Alafu yeye huyo huyo akaletewa ufunuo wa mihuri saba. Lile neno lote la Mungu likaja kwa ajili ya bibi harusi, kumtafuta bibi harusi. Ndio maana bibi harusi havutiwi na chochote kile isipokuwa neno kamili la Mungu lisilogoshiwa. Bwana abariki sana. Sijui kama mtanielewa, lakini hapa ndipo nilipotaka mfike, kwamba ni Branham pekee aliyepewa package yote ya mbinguni, anayejua mbinguni pakoje, unaingiaje, unavaaje, unaishije, unajazwa vipi na Roho Mtakatifu. Kila kitu alikabidhiwa Branham, na Branham ndiyo aliyekuja na hilo neno. Branham akawa kama Elieza ambaye alikuwa ni mtumishi wa Isaka. Bwana abariki sana, mtumishi wa Ibrahimu ambaye aliapishwa aje amtafute bibi harusi safi, aende akamposee bibi harusi safi, naye akatumwa akiwa ameambatana na mkono wa malaika, kwamba malaika alimtangulia Elieza katika safari yake ya kumtafuta bibi harusi. Bwana abariki sana. Na Branham wakati anatumwa kuja duniani hakuja mikono mitupu, yeye alitumwa na ishara na maajabu. Alikuja na mvuto wa kwanza, akaja na mvuto wa pili, akaja na neno na mkoba uliojaa neno kwa ajili ya bibi harusi. Wakati alipoingia hudumani, alianza kufanya ishara na maajabu. Wapentekoste wengi wakaanza kumfuata, watu wakajirundika mamia kwa mamia wakifuata miujiza na kila kitu. Na wakati alipoletea ile neno halisi lenyewe, wengine wakaanza kumeguka, kwa sababu ndipo mchujo ulipoanzia. Lakini ni neno ambalo linamtengeneza bibi harusi, kwa sababu bila hilo neno huwezi ukaingia, bila hilo neno huwezi ukanyakuliwa, kwa sababu hilo neno ndilo vazi la bibi harusi. Bwana abariki sana. Wakati Eliezeri alipompata Rebeka, Rebeka hamjui Isaka, sisi hatumjui Mungu, hatujawahi kumuona Bwana Yesu, lakini tuliyemwona ni Branham ambaye anatuambia siri za ufalme wa mbinguni, anatuambia tunakoenda. Branham ndiye ametuambia tulikotoka, Branham ndiye anatuambia tulipo, Branham ndiye ametuambia tuko wakati gani, Branham ndiye anatuambia habari za unyakuo. Kwa hiyo siwezi nikapata habari za Isaka popote pale isipokuwa nimuulize Eliezeri, kwa sababu Eliezeri ametoka nyumbani kwa Isaka. Yeye anajua Isaka anapenda nini, Isaka hapendi nini. Bwana abariki sana. Ni Branham pekee anayejua Mungu anapenda nini, Mungu hapendi nini, anataka uvaeje, anataka uishi vipi. Wewe kaa nyuma ya neno la nabii, kaa nyuma ya Branham. Yule Rebeka ilibidi akae tu nyuma ya Eliezeri.
Angelikuwa tu akimuuliza kila saa, hivi nikivaa hivi atanikubalia, hivi nikisuka hivi atanikubalia, hivi chakula gani anakipenda. Kwa hiyo huyo alikaa akijiweka tayari, akienda kumlaki mume wake, akijiweka tayari mwenyewe. Bwana abariki sana. Na ujumbe huu haujatuleta mahali pa kupigana. Hatujaja habari akuja hapa kutafuta mafunuo. Tumekuja kujiweka tayari, kwa sababu bibi harusi anajiweka tayari mwenyewe. Muda wowote ule, majira yoyote yale, Mungu anakuja kumchukua bibi harusi wake, anakuja kumnyakua, na anakuja kuchukua bibi harusi aliyejiweka tayari. Lakini kabla hajamnyakua, alimtumia mtu wa kuja kumwambia. Branham ametuambia kila kitu tunachotakiwa kufanya ili tuingie kwenye unyakuo. Kwa hiyo usipomsikiliza Branham hauwezi ukaingia, kwa sababu yeye ndiye anayejua Isaka yukoje, Isaka anapenda nini, Isaka hapendi kitu gani. Bwana abariki sana. Na Branham akatupa ujumbe, na ujumbe akauachia huduma tano, na huduma tano zote ziko chini ya mchungaji. Akasema kaeni nyuma ya mchungaji, mchungaji wenu atawafikisha. Na kama wewe ni kondoo utakaa nyuma ya mchungaji, na kuja kwa Bwana kuifurahisha mioyo yenu. Mungu na awabariki.